Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akipokea ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Ikulu jijini Dar es Salaam amehoji mikopo chefuchefu na kusema kuwa kuna baadhi ya maafisa wa benki wanashirikiana na wateja kupitisha mikopo kinyume na inavyotakiwa. Nikimnukuu akisema, anasema kuhusu mikopo chefuchefu na yenyewe unajiuliza why mikopo chefuchefu? Hivi ingekuwa benki zinatoa mikopo ni benki binafsi kwenye rekodi zao kungekuwa na mikopo chefu chefu? Kusingekuwa. Wetu sisi wa serikali wanashindwa nini mpaka kunakuwa na mikopo chefu chefu? Kuna mtu mfanyabiashara kakopa benki zetu 6 sijui 5 mabilioni kila benki, kachukua fedha yetu kaitoa nje na yeye kaondoka. Leo tunasema mikopo chefu chefu mliompa huyu, dhamana zote alizoweka ni feki, zote feki. Kama sio tunawatazama, wapo na wanajua walichokifanya. Hii mikopo chefu chefu itachechemea mpaka tujirekebishe, na inapochechemea na nchi nayo inachechemea. Sasa baada ya hilo, hebu tufahamu, je, Watanzania wana lipi la kusema? Kuna huyu anasema, mimi naona ifike mahali haya mambo tusiwe tunaambiwa na viongozi au vyombo vyetu vya habari au ulinzi na usalama. Hali kila siku inazidi kuwa ngumu mtaani. Halafu kila siku unasikia kuna mjanja kasepa na rundo la pesa, na si kwamba wanaisha, bali kila siku wanakuja na mbinu mpya za kutuibia. Roho inauma jamani. Kuna huyu anasema, Mheshimiwa Rais, haupaswi kulalamika, unatakiwa utoe kauli strong, usicheke na watu wala kuonesha upole kwenye masuala serious kama haya. Tunapaswa tujirekebishe, bila kuchukua hatua wataendelea tu kufanya hayo. Kuna huyu anasema, mimi namuunga mkono Mheshimiwa Rais na juhudi zake, lakini kauli kama hizi ni kauli rahisi sana. Kama hela za wananchi zinachezewa namna hii, basi watu wanatakiwa kuwajibishwa. Kuna huyu anasema, lakini mikopo chefu chefu hata benki binafsi ipo. Sema kuna kiwango ambacho benki zinatakiwa kuhakikisha mikopo chefu chefu haizidi kiwango hicho. Kuna huyu mwingine anasema tujirekebishe, imeisha hiyo. Kuna huyu anasema mama, tunaomba uchukue hatua. Kuna huyu mwingine anasema Mheshimiwa Rais, usicheke nao kabisa. Kuna huyu mwingine anasema mama, wafungwe tu. Kuna huyu mwingine anasema mama, kwa nini unawatizama? Ndio maana wanakuzoea vibaya. Sheria zipo, chukua hatua mama. Kuna huyu mwingine anasema mimi ni Mkenya, hapo kuna mikopo chefu chefu sijaelewa kabisa. Kuna huyu mwingine anasema mama, usicheke nao, unavyozidi kucheka nao wanakuzoea vibaya. Kuna huyu mwingine kaguna tu da. Kuna huyu mwingine anasema mama, usichoke, kaza mwendo. Kuna mwingine anasema mama, usichoke, kula nao sahani moja. Kuna mwingine anasema jamani, tuweni wazalendo, viongozi wa nchi, chukueni hatua. Kuna mwingine anasema mama, kulalamika haitoshi, pigana nao hao. Kuna mwingine anasema mama, wanakuzoea vibaya hao. Kuna mwingine akasema tu Mungu wangu, yataisha lini haya? Kuna mwingine anasema inauma sana kwa kweli, tunahitaji msaada mkubwa. Kuna mwingine anasema tunaomba kitengo cha mikopo wapewe JWTZ. Kuna mwingine anasema hii inatia hasira sana, yataisha lini mambo kama haya? Kuna mwingine anasema hii ripoti hakika ni ya moto kweli kweli. Kuna mwingine anasema na huu mwezi wa Ramadhani mama wanakukera. Kuna mwingine anasema mama fukuza, utakwama kwenye uongozi wako. Kuna mwingine anasema mama una mamlaka kufanya chochote, kwa nini usichukue hatua? Kuna mwingine anasema mama tumbua hao wote, usionee huruma mama. Kuna mwingine anasema mama do something on this. Lakini pia kuna baadhi ya watu maarufu wamereact kwenye hilo pia, wakiongozwa na Linux Mjeda, yeye amesema tu da. Kuna huyu mwingine anasema ifikie mahali tuonee huruma viongozi. Kuna mwingine anasema haya mambo yataisha lini? Kuna huyu mwingine anasema mama usichoke kwa kweli, unahitaji mapambano kuiweka nchi katika ramani. Ni mengi sana Watanzania wameongea juu ya jambo hili. Kuna wengine wamesisitiza ya kuwa hatua zichukuliwe kwa aina ya watu kama yeye. Hii ni Ngasa Online TV, mimi naitwa Rami Ramsey. Asante sana kwa kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa updates zingine nyingi usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Hadi wakati mwingine.